Bongo Trendy TV.
Na tena anaiga tena vya baba yake Mondi. Tunaanza tena kuhesabu. Tulie bwana.
Mondi ametulia nowadays, interview zake, status zake, ni mtu ambaye hana mahusiano sasa hivi.
Yeah, of course.
Ni kweli hana mahusiano?
Yeah, Diamond is single. Yeah, of course, kama una dada yako sema.
Simtakii mema dadangu.
He? Umtakii mema? Ukimzungumzia Diamond unamzungumzia mwanamuziki tajiri.
For me dadangu, sisi tumekuwa katika mazingira ya dini. For me dadangu nataka awe na mwanaume mwenye dini, sitaki awe na maisha yale influence. Sitaki dadangu awe na maisha ya influence.
Ah, we na mastaa labda utaki. Oh.
Mtu pia hahitaji.
Okay. Okay, sawa.
Vipi dadangu atampeleka?
Kuko pale.
Kipendana.
Atapeleka posa. Atapeleka. Mbona pete ya uchumba alivishwa Wema? Atapeleka.
Nakaribia kumaliza. Do you think Diamond ana haja ya kuoa kwa umri aliokuwa nao?
Asioe. Na akioa hata mashabiki watampungua sana. Amuulize Ben Pol. Asioe.
Asioe.
Asioe. Ya, kuna watu watapungua.
Hivi ushawahi kunaswa kibao kaisha ni mahaba? Kupigwa na mume kaisha ni mahaba?
Hapana. We. Mambo gani au mambo wanaopenda Wema? Hapana. Kupigwa sio mahaba.
Sema kama mama alisema kwamba kupigwa kidogo uguswe guswe, hata kibao mbili tatu kwamba ni mahaba. Do you think ile caption yake iko right?
Wema kwanza atuombe samahani sisi wanawake. Kwanza mpaka pale alipo mimi sidhani kama hata na mwanaume wa kumpiga. Yeah, unajua kwa sababu mwanamke wa sasa anayejielewa hata wa zamani, kwa nini upigwe? Yaani inakuwaje? Mimi naona Wema atuombe radhi sisi wanawake. What? Alafu ikesha hapo sasa ndo atuambie yeye aliwahi kupigwa na nani akaona raha. Kwanza aanze kwa kutuomba radhi. Kwa sababu ukimwangalia msanii kama Wema, Wema ni kioo cha jamii. Wema anatakiwa arekebishe jamii, aifundishe jamii. Kwa nini anaongea maneno ya kipuuzi namna hii? Kwa nini anawakoseshea wanawake heshima kiasi hichi? Mama yake angekuwa anapigwa vibao na baba yake, yeye angekuwa anafurahia. Yaani anataka kutuambiaje? Ametukosea sana.
Na vitasa labda.
Ametukosea sana. Vigezo vipo vya kupendana. Matendo mema yapo ya wapendanayo ambao wanaweza wakafanyiana, lakini sio kupigana. Mimi nadhani Wema kama amekosa la kufanya, jamani, aende hata akalime. Sio kurupoka rupoka. Unajua mambo mengine yanakaa kwenye mitandao, watoto wetu wanakuwa. Wema mimi ni rafiki yangu, mdogo wangu, nampenda, tunapendana, lakini ikifika mahali kama hapa siwezi kuwa upande wake kabisa. Yeah.
Kumalizia, Diamond aliposti kwamba alikuwa na mwanamke anampenda, hata ikitokea show anaweza asiende, na kwenye hiyo story bwana kwamba kina Mozee Bachela kwa Central bwana, kwa sababu Diamond penzi lilimkolea akwenda kwenye show na wewe maana akaposti vile vitu kama wawili wanataka kurudiana hivi, eh?
Habari nilizonazo ni kwamba Wema na Diamond wanajiandaa kurudiana. Na jinsi watakavyorudiana kwa sasa unaambiwa itakuwa balaa. Yaani itakuwa kasheshe. Na kupitia ICU sisi tulishawahi kumhoji Wema. Akasema ameshawahi kula kiapo cha damu na Diamond. Na ndugu yangu, kiapo cha damu unakijua? Akiishi leo wala kesho. Na Diamond akalamba damu ya Wema, Wema akalamba damu ya Diamond. Sasa unasubiri nini? Unaambiwa penzi jipya linakuja, linakuja kwa kasi ya 4G. Na sisi hatuna neno.
Hii kapo kumbe ipo, na haja kuachana, inaonekana ni kwamba wanapumzishana hivi.
Inavyosemekana wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana. Na inavyosemekana kwa sasa Diamond anataka kulipa fadhila za Wema, kwa sababu Wema alimtoa huko alikomtoa mpaka akamfikisha mahali watu wakamjua, ndo wakaseparate hivyo. Kwa hiyo sasa hivi watu kama Wema wamempotea potea hivi, yani watu Wema amewapotea potea hivi. Kwa hiyo Diamond naye anataka amrudishe Wema, alipe fadhila, which is very nice. Diamond ni kijana ambaye yuko very humble, ana roho nzuri, Mkarimu, na kama kweli anafanya hivyo kama nilivyosikia kwamba anataka amrudishe Wema kulipa fadhila, itakuwa nzuri sana. Yeah.
Sema wawili wanapendana kweli.
Wanapendana we wale. Hata wanapendana sana. Na sisi tupo na furaha kwa ajili yao. Washindwe wao tu.
Inawezekana labda Nasib yuko na mahusiano na mtu fulani maarufu tunamjua, lakini wanarudiana na Wema chini chini kimya kimya. Inawezekana ilikuwa ni hivyo.
Pia mbona ulisikia? Kuna wakati walikuwa wanapika pakua kabisa. Wakati huo huo yuko na Zari. Kuna wakati tena akawa na mahusiano pia, wakati huo huo Diamond yuko na Tanasha. So kwangu mimi ninafurahia penzi lao, ninafurahi tena, natamani hata waoane. Eti jamani, wewe huna hamu Wema na Diamond waoane? Mimi na hamu.
So Zari ameshindwa kung'ang'ania penzi la Diamond na kulipigania kumfanya Diamond aweze kumkumbuka.
Zari hamwezi Diamond. Zari seems like ana majivuno sana, ana kiburi sana. Kama anataka kujitia yeye ndo mwanaume hivi, yeye ndo awe na say ya mwisho. Hata uwe vipi, hata uwe multi billionaire wa mali za kurithi na wa mali zako wewe mwenyewe, huwezi kuwa juu.
Okay, timu Zari wakae kwa kutulia ama wa renew za penzi na wao.
Timu Zari watulie. Unajua timu Zari wengi wameshapigika pigika sana, unakuta mtu kashaachwa na mumewe, mtu sijui kagombana na mume wake, mtu anasubiri talaka, mtu sijui alifanya biashara mkopo ukamrudisha nyuma, mtu sijui yani wale wenye majanga majanga wale. Guys, keep calm. Mwacheni Diamond achague anakokutaka. Niacheni Maimartha na ICU niseme kwamba hata uwe na mapesa gani, mwanamke utabaki kuwa mwanamke. Mwanamke huwezi kumpanda mwanaume kichwani kwa sababu ya hela, na naamini hicho ndicho ambacho kinamshinda Diamond. Hatulii kwa Zari. Wewe unaambiwa mara mwisho Zari juzi kati alivyokuja Diamond wamepanga vizuri inavyosemekana. Wamepanga vizuri kabisa. Wafanye media tour nzuri kabisa. Lakini Zari unaambiwa kataka hela. Okay, na see, this is money. I want my cash. Sio nini nini nini. Jamani. Hey, mwisho wa siku wakatembea tembea tu kidogo, na ilikuwa pia wafanye bonge moja la show hapa club fulani. Ikashindikana. Ifike mahali mwanamke uwe mnyenyekevu. Being a mwanamke ni kuwa mtulivu, kuwa msikivu, kuwa mnyenyekevu, lakini kuwa mbunifu. Unapokuwa mbunifu, ule ubunifu wako mwanaume anaweza akakaa pembeni akakusikiliza wewe. Lakini sasa unatumia maguvu guvu, unatumia hivi.
Swali la mwisho la kizushi, Zari na Diamond ndani na mkwanja sasa hivi.
Sasa wazari si wa kurithi. Umkanja wa Zari wa kurithi, wa Diamond wake mwenyewe. Ila namtakia kila la heri Zari. Kila la heri. Unaweza ukawa vitu umerithi lakini ukajua jinsi ya kuviendeleza. Ndicho anachokifanya Zari. Very nice.
Kuna couple ambayo ilisiwa ikaja ikawa na inakuwa na wametoa mpaka video couple ya Rayvanny na Paula, video inatoka inaweweseka. Maneno yako mengi sana juu ya hii couple. Do you think hii couple inaendana sana kama watu wanavyoipenda?
Wanaendana. Wanaendana. Ila sijui kila mama alivyo, ila labda mimi sijui sana na sitaki kumuongelea Kajala, lakini twende taratibu bwana. Kitu gani? Twende taratibu. Kajala mtoto ndo anazidi hivyo. Sasa hivi mtoto ndo kitoka hapo tena, sijui ndo ameshaanza kudanga, sijui ndo ataendelea. Ni mtoto wetu, lakini twende taratibu jamani. Na sisi pia ni kina mama, tuna mabinti wadogo saizi ya Paula. Nimwombe tu Kajala twende taratibu jamani, twende taratibu. Mbona kama speed sana? Labda kwa sababu kamaliza form 4, even though twende taratibu kidogo, kwa sababu naongea hivyo kwa sababu mtaani tuna mabinti rika la Paula. Mbona nisiongee sana.
Usongee sana.
Maana mwisho wa siku kina mama sisi tunalawama nyingi sana. Sana.
Sema challenge imekuwa kubwa na ushindani umekuwa mkubwa kidogo. Ukiangalia picha ya Faima, ukiangalia picha na Paula, wadaku wa Instagram wanazilinganisha na kila shabiki anasema lake, maana wote hao ni influencer katika jamii. Paula na mashabiki zake, Faima na mashabiki zake, na Rayvanny pia kawachanganya wote hawa. Ni sahihi kuwashindanisha wawili?
Mtoto wangu Paula sikayataka mwenyewe. Maana pale naweza nikasema Paula kaenda kuwa mke wa pili. Sikayataka mwenyewe.
Kwani Faima na Rayvanny hawajaachana?
Wewe. Sio rahisi kihivyo yani. Sio rahisi kihivyo. Najua hata mtoto wangu Paula ananiangalia. Paula, sio rahisi kihivyo. Yani waachane kabisa ile. Sio rahisi kihivyo. Yani sio rahisi kihivyo kabisa kwa wanaume wetu hawa hawa wa Kitanzania, hawa hawa wa Kiafrika. Sio rahisi kihivyo. Kwa hiyo naweza nikasema tu ameenda kuwa mke wa pili. Mtoto wangu Paula akae kwa kutulia. Kajala. My dear Kajala, cha upole. Ngumi hizi sisi kama kina mama wenzako hatutaziingilia kwa sababu utakuwa umezitaka mwenyewe.
Hapo hapo kwamba Paula na Faima watu wanawashindanisha kweli kweli. Kwa kweli nani ni mzuri?
Faima ana uzuri wake, Paula ana uzuri wake. Kila mtu ana uzuri wake. Kila mtu ana uzuri wake. Yeah.
Mimi nimemaliza, nashukuru kwa time yako Madam Maimartha.
You are very welcome.
La mwisho la kuambia, ila kisha tutagusia kwenye harusi siku ikifika. La mwisho la kuambia, nafahamu kwamba una biashara, kuna pengine labda watu hawajui mafansi zako, let's say la kuambia juu ya biashara yako, huduma zako, wengine kama Tanzania labda Maimartha ni brand kubwa, bidhaa zake zitakuwaje?
Mimi ninauza nywele, nauza wigs nzuri na bei zangu za kawaida tu. Ukija hapa unapata wigi kuanzia 25,000, bei ya juu ni 700,000, bei ya chini ni 25,000. Kwa hiyo karibie, nauza lotion za kisasa nzuri za supermarket, nzuri kabisa. Na hii inaonyesha wazi kwamba unaweza ukawa mtangazaji, unaweza ukawa mtoa habari, mbea. Lakini maisha mengine yakaenda vizuri tu bila wasiwasi. Yes.
Nashukuru sana.
Karibu.
Okay, anaitwa Madam Maimartha, ameeleza kila kitu ambacho anakifahamu, lakini kikubwa ni kwamba unaweza ukawa mtu wa udaku, ukawa mtu wa nini, no matter what, lakini hakikisha kwamba una kile kitu ambacho kinakuingizia pesa. Account za Instagram sometimes waga zinaibiwa, zinahakiwa. Kazi ambayo unao leo hii inaweza kutoka kijana ambaye ana moto zaidi yako, lakini external yake kichwani bado haijajaa kabisa na akakupindua. Lakini ukiwa na biashara yako, wateja zako washakuzoea, basi mambo yanaenda bol bol, jiseme bwana Mkojani au sio? Hii ni Bongo Trend TV, endelea kufuatilia vizuri, usiache kusubscribe na kufollow. Mimi naitwa Kasamala underscore.
Bongo Trendy TV.